Peke yake imepatikana, na ndio sababu mimi mwenyewe nimekuja hapa leo, kwanza kukamilisha hii dike ambayo tunataka kujenga hapa. Hii dike tumeweka milioni 130 na tunataka ikamilike kwa miezi 2. Nimekubaliana na contractor ambaye anafanya hiyo kazi ya kwamba nitatumana 2 months, kama hajamaliza hapa nitakuja na kiboko. Ama namna gani? Situmalizane na hii kazi. Vile vile nyinyi mnajua tumefanya ile kazi kubwa ambayo ilianza karibu kilomita 22, tumejenga ile kanal kubwa. Sasa imebaki kilomita 9. Na hiyo kilomita 9 ilikuwa imekosa pesa. Lakini sasa mwaka uliopita nimekimbia, tumetafuta pesa, imepatikana shilingi karibu bilioni 2 na laki 9. Leo nimefika hapa kuanzisha hiyo project, na mimi nataka hiyo project tukamilishe kabla ya mwisho wa mwaka huu, ndio tumalizane, nyinyi mupate shamba ya kuzalisha mchele, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Si nyinyi mko tayari kuzalisha? Na nyinyi ni watu wa bidii sana. Nyinyi ni watu wa kujitolea sana. Si ni kweli? So ile kazi ambayo imekosea nyinyi ni sisi kutomaliza hii project muweze kuendelea na maisha yenu. Kwanza hii dike nimeambiwa ya kwamba kuna shule pale itazama tusipojenga hii dike, si ndio? Kuna pia mashamba yenu hapa imeloa maji kwa sababu ya backflow ya kutoka kule kwa mto, kule kwa ziwa, si namna hiyo? So hii dike tunataka tukamilishe, mashule yenu iendelee na ile project yenu ya mpunga, kuzalisha mpunga iendelee, lakini ile kazi kubwa nimekuja hapa leo ni kukamilisha ile kilomita 9 imebaki, ndio ekari 10,000 za kuzalisha mchele ipatikane hapa Budalangi. Nyinyi mtafanya bidii nikimaliza hii kazi. Na sikizeni, mimi nataka kumaliza hii kazi before August. Alafu sasa nyinyi muendelee na hiyo kazi nyingine. Hii kazi imengojea hadi miaka 11, sijui tulikuwa tunafanya nini hapa. Tunaelewana? Na nimemwambia waziri, waziri yuko hapa. Mimi nikiona hapa waziri, sasa wewe Nairobi utawacha kidogo, utakuja kukaa hapa mpaka hii maneno imalizike. Hawa watu wamengojea sana. Si mmengojea sana? Na nimekubaliana na gavana wenu na huyu mtu anaitwa Raphael Wanjala. Huyu Raphael kwanza ni msumbufu sana. Msumbufu sana. Kila siku mara amefika kwa ofisi. Unakumbuka ile maneno ya Lower Nzoia, Anarudi tena anatuma message. Kidogo kidogo ametuma WhatsApp. Kidogo kidogo amefika gate tena. Sasa wewe wachana na mimi, nimefika hapa, hii project nitamaliza ndio tukue marafiki. Ama namna gani? Tunakubaliana watu wa Budalangi? Tumekubaliana? So hii project yenu ndio nimeikujia siku ya leo. Mimi mwenyewe niitazame kwa macho, na nimekubaliana na watu wanga hapa, waziri pamoja na mainjinia na governor wenu na mjumbe wenu. Sasa sisi wote ni team moja, tuhakikisha kwamba hii project inakamilika. Waulile, tumeelewana pamoja? Na vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya title deeds. Nimepatia nyinyi title deeds ya mashamba yenu, title deeds 1000 niko nayo, nataka niwapatie. Ndio kila mtu asonge mbele, tuweze kusonga mbele kama taifa. Vile vile kuna mashule pale nilisema tutajenga kama serikali, naenda kuanzisha ujenzi wa hizo mahospitali mashule leo. Vile vile niliwaambia mambo ya stima, si ndio? Nilisema hii stima isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Sasa nyinyi watu wa Busia tumewapatia shilingi bilioni 1 na milioni 50. Tuunganishe watu 17,000 wapya kwa huduma ya stima. Na hiyo kazi mimi nakuja kuanzisha kesho. Kwa sababu iko Mang'ondo, iko engineer amepatikana, ama inasemekana namna gani? Si ndio? Mimi nakuja kuanzisha hiyo kazi hapa Busia kesho. Ndio mastima izunguke hapa. Hawa viongozi wetu wote waheshimiwa wabunge wanajua kila constituency tumepatia pesa yao.
Kila constituency tumepatia contractors wao, ndio nyinyi kama wananchi muweze kufikishiwa stima, ndio tuweze kuondoa koroboi, tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi mahali ambapo inafaa mwananchi wa Kenya kuishi. Tunaelewana? Hiyo kazi mimi narudia hapa Busia kesho. Vile vile mimi niliwaambia ya kwamba mambo ya manyumba, mambo ya markets, kuna markets ambazo tunajenga hapa Busia, markets mpya 5, na nitarudi hapa kwanza Friday, mimi nitakuwa hapa Bumala kwa sababu tunajenga soko kubwa sana pale Bumala ya karibu milioni 300 na kitu, nakuja kuanzisha. Na alafu nitarudi hapa hii masoko yenu kidogo kidogo hii, taongea na huyu governor ndio tuweze kupangana vizuri. Tunataka mkizalisha chakula kule shambani isiharibike. Tuhakikisha kwamba chakula yenu inafika sokoni, imelindwa vizuri, kuna storage, kuna cold room, ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi kama wananchi mkitusaidia kuzalisha mchele na mpango ya serikali ya Kenya, mumesikia mwaka uliopita tulizalisha mahindi ya kutosha, tulizalisha miwa ya kutosha. Sasa imebaki tuzalishe mchele ya kutosha. Mchele bado tunaagiza mchele almost 700,000 metric tons every year. Na ili hali tuko na shamba na tuko na wananchi na watu wa bidii wanaweza kutuzalishia hiyo mchele badala ya sisi kutumia pesa ya Kenya kulipa mchele ya wakulima wa nchi zingine, tulipe mchele ya wakulima wa Kenya. Ama mnasemaje? Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Uzuri tumepiga hatua. 2022 tulikuwa na 190,000 metric tons. Mwaka huu tumefikisha 230,000 metric tons. Mpango yangu ni kwamba kabla ya 2027 tuwe tumeongeza 300,000 metric tons. Ndio tupunguze ile tunaagiza kutoka nje, nyinyi kama wakulima muzalishe, na kati ya miradi ambayo itatusaidia kuongeza mambo ya kuzalisha mchele Kenya ni hii ya Budalangi. And that is why nimekuja hapa makusudi. Na mimi nataka mnihakikishie jameni, nikifanya hii kazi na nyinyi mtafanya sehemu yenu. Mtafanya sehemu yenu. Nikimaliza hii mtazalisha. Unajua kuna watu wananipigia makelele huko Nairobi. Mpaka wanavaa sufuria kwa kichwa ati oh, bei ya chakula imepanda. Sasa niliwauliza, nyinyi mnafikiri chakula inatoka kwa duka ama kwa supermarket? Si lazima mkulima aende shambani? Mtanisaidia jameni? Ndio mzalishe chakula. Wale wa Nairobi waache kunipigia makelele. Basi tutaendelea namna hiyo. Na mimi nataka niwashukuru sana. Mimi bado niko hapa kesho, mimi nitakuwa hapa kesho kutwa, kwa sababu tumekubaliana Kenya hatutaki tena migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka sisi wote tuungane kama timu moja. So mnajua huyu Wanjala alichaguliwa na ODM na ni mtu ya kusumbua. Si mnajua huyu ndugu yangu Mheshimiwa Otuoma, si tulichaguliwa mirengo tofauti, lakini sasa tumeamua sisi ni timu moja ambaye tutafanya kazi kwa pamoja, tuhakikishe ya kwamba tunasomesha watoto wenu, tunawasaidia kilimo, tunaunganisha stima, tunapanga maendeleo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Hatuna haja na biashara ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Nyinyi watu wa Budalangi, mnakubali tufanye kazi pamoja ama mnataka tuendelee tutengane? Mnasema tushirikiane pamoja? Hebu ni wale wanasema tushirikiane pamoja. Bas. Sasa wewe Rafael, umesikia wananchi wamesema tufanye kazi pamoja. Si ndio? Na mtamwambia nipeleke polepole. Ananisukuma huyu mtu kama wheelbarrow. Lakini sawa tu, tutamenyana na yeye. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Mimi mnajua nawapenda sana. Mimi si mgeni kwenu. Si mimi nimekuja hapa mara nyingi. Ni vile tu hamjanipanga vizuri. Mtanipangeko? Barabara. Sasa nyinyi ndio mnajua maneno. Nilikuwa nafikiri mmesahau. Lakini mko chonjo nyinyi. Nilikuwa nakaa nisikie kama kumbe mnajua mambo bado. Bas, hiyo mambo ya barabara kwanza hii ya kutoka hapa kwenu hii.
Si ndio? Kwenda Ruambwa. Hiyo. Hiyo sasa unajua nikirudi hapa mwezi wa 4 nitarudi na contractor wa kuwajengea na kuwawekea lami hii barabara. Mwezi wa ngapi? So ni mjipange vizuri, na kuna barabara zingine nimeanza kupanga panga kwa sababu unajua hii uchumi ilikuwa imekwama. Sasa kwa miaka miwili nimeifanyia ukarabati, sasa imesimama vizuri. Sasa nimekuja kupanga kazi yenu ya kwenda mbele. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Kuna kazi zingine nimeketi chini na viongozi wenu na tumekubaliana, mimi nikirudi hapa tutakuja kufanya tukiwa pamoja. Kwa hivyo asanteni sana. Si mnajua Deputy President wa Kenya? Huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki. Si ndio? Huyo ndio Deputy President wetu wa Jamhuri ya Kenya. Pia niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Speaker. Si ndio? Speaker wetu wa National Assembly. Hamjamuona? Speaker simama hapa juu, wanataka kuona hii raia wanasema. Haya, huyo muungwana si mnamjua? Mpatie, wanataka awasalimie. Haya, salimia hao wananchi dakika moja, sema.
Bandu befwe ba Budalangi mulembe. Mulembe khandi. Muli balamu. Musangalile. Musimile omwami. Mulakhola ekasi. Khwombakhe sibala. Khurere byakhulya. Basi leo ni siku ya furaha. Tumezunguka hapa Western tangu Jumapili. Na huyu rais wetu, deputy wake na sisi zote tunataka kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya wote. Kama rais hayuko hapa, ako kwingine. Yeye anazunguka tu Kenya mzima. Na sisi Western ametupa wiki mzima. So nyinyi watu wetu wa Budalangi, ndugu yangu Wanjala, ndugu yangu Otuoma na timu ya Busia, muhakikishe huu mradi unabishana na ule wa Mwea. Mtoe mpunga wa kutosha, pesa ingie mfukoni, ne muchakha abundu nobonakho omukhasi omulayi ne upa kumulusi. Mwawulile limoto ne lili mufuko so upa kumulusi nekekhebukhana kamakhuwa kang'ona murio munoko.
Haya, wacha nimuulize Deputy President aseme jambo. Huku salamu inasemekana Mulembe.
Mirembe, Mirembe handi, muli moyo, musangalile. Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Wananchi, mmesikia Rais ako hapa Western siku 6 tangu Sunday na anakaa hapa mpaka Saturday kwa sababu ya maendeleo ya sehemu hii. Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga na sehemu hizi. Ile kazi rais anafanya ni kuhakikisha yale mambo ambayo yanaleta faida na kuletea mwananchi pesa ndio anashughulikia. Mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi na mambo mengine, sekta ambazo zinaleta pesa kwa mifuko ya mwananchi. Juzi amekuwa kule Mumias, mambo ya miwa, na kwa hivyo rais anaendelea na kazi ya kuhakikisha kwamba nchi yetu imejitosheleza mambo ya chakula na mwananchi pia amepata afueni katika mapato yake katika sekta mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Mnaunga mkono rais aendelee kuendeleza Kenya, aendelee kuendeleza kilimo, aendelee kujenga barabara na kutafuta suluhisho ya maji, kuweka pesa katika mifuko ya mkulima, mapato yetu yainuke juu. Wangapi wanaunga mkono rais katika mambo ya maendeleo? Ya mwisho, rais amesema ili nchi yetu iendelee haraka, lazima tuwe kitu kimoja kama taifa. Kusiwe na ubaguzi wa kikabila, wa kidini, wa kijinsia, wa kiumri, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Rais anasema Kenya ni moja, taifa letu ni moja, sisi ni ndugu moja, bendera yetu ni moja, Wimbo wa taifa ni moja, we are one country, we are one people. Na ndio umeona ameleta viongozi wengi kutoka mirengo mbalimbali, wale walikuwa pamoja na sisi wakati wa campaign, wale walikuwa na mrengo mwingine. Sisi zote we are pulling in one direction to develop our country. Je, mnaunga rais mkono katika kuunganisha Kenya hii? Mnataka umoja wa taifa? Tuwe taifa moja bila ubaguzi. Wangapi wanasema rais aunganishe taifa? Asante sana, Nyasaye amulinde.
Asante. Tuko hapa na ndugu yetu Musalia Mudavadi awasalimie, anaitwa Madividi.
Hey, hey. Budalangi, Mirembe, Muriho, Muri moyo, winafire, aumao. Asante sana. Mimi nataka tu niwaulize kitu kimoja, kwa sababu tunataka tuende mbele. Mnataka umoja ama magawanyiko? Umoja. Sasa wewe mtu wa Budalangi hapa hapa, tafakari. Mheshimiwa Rais walipambana na kiongozi wetu mwingine RailaOdinga kwa harakati ama mchezo kali sana, si namna hiyo ya election. Sasa Wakenya wakaamua, lakini huyu rais ambaye mnamuona hapa macho kwa macho, ana kwa ana, yeye akashikana na Raila na ndugu zetu zote. Sasa wiki karibu mawiki matatu hivi, kupitia kwa nguvu zake na kampeni yake na urafiki wake na mataifa mbalimbali, Mungu halali, tuombe, huenda na itakuwa Raila atakuwa mkubwa wa African Union Commission. Hiyo ni roho safi ama roho gani? Roho gani? Mtu mzuri ama mbaya? Na ndio kwa sababu mimi nimeungana na tunaungana na tunataka tuungane. Mimi hata sasa huyu ndio party leader wangu. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka Kenya ishikane kabisa na tusiwe na utengamano na ukabila. Muhuriri musiani wenu murahi no mudamano numulai numulai Nyasaye amurinde.
Asante sana. Nyinyi mna.